Wengine wako huko wanalalama, wewe mbona mliharakisha? Ulitaka tuende polepole mfanye nini? Sisi tumemaliza kazi. Sisi tunamgombea. Tunangojea wenzetu na walete wa kwao. Wakati sisi tunachagua mgombea, wao walikuwa Dar es Salaam pale wanatukanana kwa siku 31. Wanachama wana nguvu ya matusi. Wamemtukana Mbowe mpaka amepotea. Yaani kumbe matusi yanaweza kufanya mtu akapotea. Mbowe hajulikani aliko, haonekani. Sio kwamba amefariki, yupo, lakini bado anauguza madonda yanayotokana na matusi. Kile chama kinaitwa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, lakini kwa mwezi ule kilikuwa ni Chama cha Demokrasia na Matusi. Unajua jambo hili la kibinadamu, binadamu kuheshimiana ni jambo la kawaida tu. Wote tunafanya makosa. Hata CCM sisi ni chama cha wanadamu, tunaweza kufanya makosa, lakini tuna kitu kinaitwa tujisahihishe. Ndio maana tukiona mambo yetu hayaendi vizuri, tunauliza kwa nini hali iko hivi, tunabadili mambo. Wale wanatukanana, wametukanana mpaka wamegawana fito. Sasa usisikie kelele za mitandao, wana watu wao wamenuna, na wanaposema hakuna uchaguzi wanasema sisi hatumo, na wengine wanatangaza kwamba watagombea, wanaonywa, lakini wanasema hilo nalo ni tangazo la Tundu Lissu, wengine hawamo. Hapo ndio chama hicho kilipo. Kina shida. Labda kama Kagera huku mna mganga wa kienyeji wa kuwasaidia, anaweza kwenda akawapigia ramli ili wajue namna ya kujitoa kwenye shida, maana shida wanayo.